Okay. Sasa leo nitazungumzia jinsi ninavyoingia kwenye soko, jinsi ninavyoingia kwenye soko. Na hii ni hii style au unasema techniques ambazo mimi natumia. Unaweza ukatumia kwenye lower time frame, yani maana yake kwenye dakika moja, dakika mbili na kwenda juu. Lakini mimi binafsi na kwa sababu mimi ni swing trader, kwa hiyo natumia 4 hour, okay? 4 hour ndo huwa natumia sana katika kiingilio changu katika kununua au kuuza unavyoingia kwenye soko. So leo nitazungumzia jinsi ya kuingia kwenye soko na jinsi ya kutoka kwenye soko, yani kufungua oda yako na kufunga oda. Okay? Sababu hii soko bwana ni dynamic sana, soko linabadilika kila siku. Kwa hiyo lazima nimejaribu strategy nyingi nyingi nyingi. Nilikuwa na scalp day trader, lakini nikachagua swing trader kwa sababu swing trader kwa mimi naona inanipa fursa, inanipa muda mwingi na ina haina ha, yani sina pressure, sina pressure, sina pressure. Yani una press order, unalala usingizi mzuri, unaona. Kwa hiyo hiyo ndio napenda, kwa sababu napenda ku protect sana my mental, akili yangu, psychology, whatever you wanna call, lakini hiyo najaribu sana ku protect kwa sababu ili soko bwana litakujaribu, yani ukiwa mpya katika soko litakujaribu. So kwa hiyo vitu vitatu ambavyo kwenye hii soko natakiwa uvifahamu. Vitu vitatu, yani vitu vitatu emotional tatu ambazo zitakuinvoke zitaibuka katika soko ukiingia katika ukiwa trader, yani emotional tatu au sio bwana, hisia tatu. Hisia ya kwanza ni uoga, hisia ya pili tamaa, hisia ya tatu uvumilivu. Hizo hisia tatu hizo ndio zinachukua nafasi kubwa sana kwenye trading kwa sababu wewe unataka kutrade, unataka faida, hutaki kufanyaje, hutaki kupoteza pesa, hutaki hasara kwa kifupi. Okay, kama hutaki hasara, ina maana kwamba unajikuta wakati mwingine umeingia kwenye trade alafu katika hiyo trade inakutoa labda ina hit stop loss, unaona, alafu baada ya hapo ikisha hit stop loss, ina maana umepoteza. Ukishapoteza, ukishapata hasara, unaanza kufikiria kwamba unaanza kudoubt, yani kuwa na wasiwasi na strategy yako haifanyi kazi na nini. Haya, wakati mwingine setup inaingia, ikishaingia setup ikija, unaanza kujishtukia, unaona, ujishtukia kuingia, uoga tayari huo, okay, una evoke uoga hapo, unaona. Alafu na wakati mwingine setup imekuja au haijakamilika setup, unaanza again unaogopa kwamba labda soko litakuacha, unaingia haraka haraka. So na wakati mwingine umeingia soko unaanza kuona pesa zile, namba za pesa zile zinapanda na nini, badala sasa umesema kwamba umeweka target yako nataka kiasi fulani, ikifika kiasi fulani nifunge trade, lakini imefika kiasi fulani unaona kwamba ah, bwana ngoja nishikilie zaidi, unaona bwana ngoja ni uchune nishikilie zaidi, nataka faida zaidi ya pale ulipokuwa umeweka target yako. Hiyo tamaa tayari, unaona bwana. Haya, kwa hiyo ukiingia kwenye soko haraka, ina maana hiyo kwamba uoga na uvumilivu, ina maana hujavumilia kusubiri kwamba yani ile setup yako iive vizuri, unaona bwana, unaogopa soko likuache, halafu hapo hapo unaivoki uvumilivu, huwezi kuvumilia kusubiri, unaingia soko kwa haraka, okay. So mimi nikajifunza ni yote hayo, nikaona strategy moja ambayo kwangu mimi ambayo inanisaidia sana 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 kupata vitu vyote vina Kitu kimoja ambacho nataka ufahamu kwamba hakuna strategy ambayo iko 100%, okay? Utaluzi, yani utapata hasara, utapata. Hakuna biashara yoyote, biashara sio hii ya kutrade peke yake, biashara zozote zile, biashara hata ufungue chips sijui ya duka sijui, kuna hasara utapata. Ina maana hasara ni nini? Hasara kuna matumizi yake, kuna matumizi ya kwenye biashara yako, kununua vifaa, labda kununua vifaa, unaweza kama unauza mfano maandazi, labda maandazi hajanunuliwa yale, labda siku ya pili ya tatu yamekauka, yamekuwa yani hauwezi kuuza tena, unaona bwana, hasara. Au umetoa kiasi fulani, labda umeenda umetumia kiasi fulani kwenye baadhi ya vitu vyako mwenyewe, mahitaji yako, unaona. Kwa hiyo hizo ni vitu vimoja, matumizi moja moja hapo ambayo unaweza kuita labda ni hasara, lakini ni umechukua umetoa katika biashara yako. Kwa hiyo soko likichukua, ina maana ndio mojawapo hiyo. Kwa hiyo inabidi uangalie jinsi gani ya kuweza kuangalia soko na kuweza kucontrol hizi, kuweza sio control, kuweza kujaribu kuweka sawa psychology yako na isiwe soko linakutawala wewe kisaikolojia. So hiyo mambo ya saikolojia tutaongea kwenye video nyingine, lakini kwa video ya sasa hivi hapa ni jinsi ya kuingia na kutoka. So nachukua mfano ya Euro USD, Euro USD kwa sababu hii ni soko tuseme nilikuwa na trade hii. Okay, hii move nilikuwa na trade. Kwa hiyo nataka nionyeshe jinsi gani nilikuwa naingia na jinsi ya kutoka. Okay, so mi naingia kwenye 4 hour. Okay, 4 hour time frame mimi ndio huwa naingiliaga. So nakupa mfano hapa jinsi soko lilivyo break out. Baada ya ku break out hapa, nimesubiri kwanza soko lime break out kwenye hii neckline, ikapanda afu ika consolidate. Mi huwa nasubiri kwanza consolidation, ikiconsolidate ndio mimi sasa pale nasubiri sasa, na entry yangu bwana ni counter trend line. Mimi ni trader wa counter trend line, ambayo kwangu mimi inanisaidia kwa sababu counter trend line, kwa sababu vitu vingine unajua watu wana stress sana kwenye mambo ya kuingia na kutoka, wakati kitu muhimu ukijua direction ya market, ukijua direction ya market, vitu vingine vimebaki vyote ni rahisi kwa kusema kweli, kwa experience yangu, ukijua direction, kwa sababu ukiwa una trade counter trend kama hii ni counter trend, au sio bana? Kama una trade counter trend, okay, hii unanunua hapa, unauza hapa, unataka kushuka nayo hiki, hii ni counter trend. Kwa hiyo counter trend wakati mwingine inakuwaga, yani utakuwa una lose lose mara nyingi kuliko ukitrade na trend, okay? Ukitrade na trend inakuwaga rahisi zaidi. So ukijua direction ya market, kuingia na kutoka ni rahisi tu. So mfano so hapa mimi ni counter trend, so unasubiri, inabidi uwe na uvumilivu. Ndio mambo ya subira, kuwa na subira, kuwa na subira, usubiri. Okay, so what happened here? What happened here ni jinsi ya kuchora counter trend. Au sio counter trend unachora kwenye ncha hizi. Okay, unasubiri, lazima uwe mvumilivu, usubiri soko litengeneze mpaka ile setup iive vizuri. So wakati mwingine hata hii ya kwanza hii entry ya kwanza baada ya kubreak neckline unaweza ndio hivyo, ukiwa mvumilivu tena, unaona bwana, unaweza ukasubiri kwanza ya kwanza ipite, ili ifanyeje, ili ikupe nini reference ya kwamba okay, ushajua kwamba ina consolidate ukubwa gani, ili ile consolidation ya pili inakuwa inakusaidia jinsi ya kufahamu consolidation ya kwanza, ili ile ya pili inakuwaga unaifahamu vizuri kwamba itakuwa na ukubwa gani. Okay, so hii hapa ya kwanza, mimi ninachosubiri nikeshachora counter trend, counter trend line, nasubiri kwanza mpaka i break, yani i break kwenye hii counter trend na force kama unavyoona hii candle hii ya 4 hour candle ni ime break na force kubwa. Okay, Ikifunga usubiri mpaka imalize, ni ifunge, ni ime complete, imefunga yani, okay. Kwa sababu wakati mwingine inaweza ika break alafu ikafanyaje, ikapata reaction, ikapata reaction alafu ikafunga chini ya counter trend line. So lazima usubiri, ndio uvumilivu hapo unaitwa. Subira inaitwa hiyo. Unasubiri ifunge. Kama hii imefunga vizuri, imepata reaction lakini imefunga vizuri na force kubwa. Kwa hiyo hapa nimeingia, okay, nimechukua, nimetrade hapa, nimeingia hapo, nimeweka kwenye the last low. Unaweza kuweka hapa stop loss yako au ukaweka chini ya hii lower low, the last lower low. Unaweza kuweka hii hapa chini hapa the last lower low au hapa hivi, ni chaguo lako, kwa sababu mi na aim kwenye high big move, kwa hiyo naipa nafasi kidogo, hata kama ikisema irudi, iconsolidate kidogo, irudi chini, labda retest hii level hapa. Unaona wakati mwingine inaweza ikapini hapa, unaona bwana, ukajikuta unatolewa kwa vitu vidogo. So yeah, kwa kuwa safe naweka chini conservative hapa, naweka nini yangu, stop loss chini hapa. Alafu target yako, target ya kwanza siku zote, siku zote, siku zote una target the previous high. Okay, this high, that is the first target. Lazima utarget the first target. Okay, una first target this one here. Hapa unachukua position mbili. Ukishapata position mbili, ukishachukua position mbili, position ya kwanza unafunga ya kwanza, alafu nyingine una move stop loss to break even, alafu the rest unaacha running. Okay, hiyo ndio trade ya kwanza ilichukua hapo, alafu ikaja consolidate hapa, sikuridhishwa, lakini hapa pia mtu ungetaka kwa strategy yangu unachora counter trend, counter trend, ime break na force. Okay, ime break na force, unaingia hapo stop loss kwenye the last here chini hapa kwenye last low, the first take profit. Mi kwa kusema ukweli sijali, yani hata kama ni profit ndogo, yani soko na profit ndogo, yani asijali. Sio kama hapa mfano soko limekuja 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 bap, alafu likashuka likaja retest counter trend line, alafu likaendelea. Kwa hiyo ikeshafika hapa, ukishachukua profit una move stop loss, break even, nyingine unaacha iendelee. Okay, again another consolidation, nachora counter trend line yangu, na siku zote uvumilie, usubiri, kuwa na subira iconsolidate vizuri, yani ikupe nafasi na kuweza kuchora counter trend line. Ime break na force hapa, najua ime break na force, japokuwa bado imeishia hapa juu, lakini nikiangalia kuna level, kwa sababu hii level hapa on top of hii level hapa ni buyers, down hapa ni wanunuzi. So hapa buyer wamechukua control, ime break this level. Kwa hiyo ni confidence hapa. Kwa hii hapa nilikuwa na confidence nikachukua, sikusubiri ya ku retest. Wengine wanasubiri ku break and retest. Kwangu mimi hapa strategy yangu mimi iko poa tu, nikiingia nimeingia. Okay, kwa sababu najua kwamba soko bei inaenda wapi. So nimeingia hapa, unasubiri mpaka 4 hour icomplete, 4 hour icomplete jamani, narudia tena 4 hour imecomplete, ndio unarudia kufanyaje? Unafanyaje? Ndio unaingia, sio kabla haijafunga ile candle 4 hour mpaka ikamilike imefunga kabisa, ndio unaweza ukaingia. Ndio inakuonyesha, kwa sababu 4 hour candle ikisimama, imesimama kama hii imesimama hapa, unajua kabisa the buyers wamechukua control, wako in control. So again, the first out, the first take a profit, The first high una target high, kwa sababu siku zote wanunuzi wana target high na wauzaji wana target lows. Okay, so the first high unachukua position mbili. Kama umechukua position mbili, unafunga moja, unachukua faida hii hapa, una break even, alafu unaacha nyingine inaendelea. Okay, so hiyo ndio kwa hususani katika hii pair ambayo nina trade, Euro USD, ndio ninavyoingiaga. Hii ndio strategy yake naingia, na ndio strategy hii ndio natumia katika pair yoyote ile, ni mimi ndio natumia, lakini mimi nawasihi sana wa trade wapya, ni vizuri kustick kwenye major pairs. Major pairs, yani major pairs ni pairs zote ambazo ziko na US, okay, ziko na US dollar. Pair zote yuko na US dollar ni major pair ambayo kwa nini nasisitiza kwa major pair? Major pairs inasaidia, ni rahisi kupredict. Okay, ni rahisi kupredict, alafu pia vile vile iko na volume, ziko na volume kubwa kwa sababu soko sasa hivi linatawaliwa na Marekani, ndo the biggest largest, au sio bwana? Kama ndio economy kubwa Marekani, kwa hiyo kuna volume kubwa. Dola ina maana dola ni mtu wa kati. Dola kwa sababu ukinunua kitu lazima uchange kwa dola. Dunia sasa hivi lazima uchange dola au euro. Kupitia dola au euro ndio unaweza kufanya exchange au kununua vyovyote vile unavyofanya kwenye purchase, kama mnafanya trading. Trading zote mnafanya trading, yani dunia hii kwa sasa hivi yani lazima pitie exchange yako ipitie kwenye euro au dola ndio wana exchange ndio unaweza kununua kitu. Okay? Kwa hiyo ziko na volume, okay? Hizo pair nyingine labda na minor pairs, labda let's say Canadian, Japanese, hizo ni minor pairs, hazina volume kubwa sana, okay? Mimi trade sio rahisi yani zinaumiza kichwa kwa mimi. Kwa hiyo ndio maana mimi nastick kwenye major pairs. Okay, kwa miaka yangu mitatu leo trade hapo nafahamu kwamba nimeona kwamba major pairs kidogo Euro USD, GBP USD, Japanese yen USD, Australia dollar USD, Swiss franc USD, hizo ni major pairs. Hiyo ni rahisi kupredict, unaona bwana. Halafu zina respect nini? Ina respect sana levels, okay?
Papa Mongolo.
Inasaidia nini? Itakusaidia wewe hata kulala vizuri ukipress, ukiweka nini trade yako inakusaidia na inakuwa rahisi sana hata ukipata ukilala usingizi wako unakuja vizuri, kwa sababu unakuwa huna wasiwasi kuliko hizi pair nyingine hizi bana hazieleweki. Kwa hiyo yeah, so hiyo ndio the techniques ambazo natumia jinsi ya kuingia soko na kutoka soko. Hii ndio strategy yangu natumia counter trend line, ndio mimi natumia counter trend line. Niko na strategy nyingine lakini hii hapa ndio mimi number one. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakuaga yani hii hapa naweza kusema ni katika yani asilimia 90 huwa na succeed yani, ona haifeli yani asilimia 90 yani, ona kama ukichora counter trend line yako vizuri na ukiwa umepatia nini direction ya market. Okay, so hii ndio jinsi, na kama unaweza kucomment au ukauliza swali kama uelewi vizuri, nikatengeneza video nyingine ya kuhusu ya entries na exit. Okay, basi tutaonana kwenye video nyingine.